Walivyosema wataalamu wengi hapa, huu ugonjwa ni mpya kwa maana ya kirusi hiki, jinsi ambavyo kwa sasa kina makali na kinavyoleta athari kubwa duniani. Ni kirusi, ukisoma wataalamu wa historia ya afya wanasema kimekuwepo kikibadilika nyakati baada ya nyakati, lakini hii Corona ya sasa ni mpya. Kwa hiyo kwenye kujibu hilo swali nianze hapo hapo kwa kusema hakuna nchi inayoweza kupambana kwa mafanikio kwenye mawanda yote kuangalia athari za kiafya, za kiuchumi bila kushirikiana na mataifa mengine. Kwa hiyo Tanzania haiwezi kuwa kisiwa, nilisema awali na nilisisitize tena, tangu ugonjwa huu na kabla haujaanza nchini, tulianza kujifunza kwanza kwenye nchi mbalimbali duniani. Kwa mfano China ambako ulianza, tulianza kujifunza wenzetu wanavyokabiliana nao, hatua wanazochukua. Na kwa kweli hata ugonjwa huu ulipoingia nchini ile 16 Machi kwa mara ya kwanza, bado sisi tuliendelea wataalamu wetu, lakini serikali kuzungumza na viongozi wa mataifa mengine. Lakini kama unavyofahamu pia ugonjwa huu unahusisha tafiti nyingi kwenye teknolojia, kwenye masuala ya tiba. Kwa hiyo wataalamu wetu kwenye Wizara ya Afya na wizara nyingine zote zinazohusika, kila sekta niseme imekuwa kwenye mawasiliano na sekta nyingine duniani. Watu wa afya wanawasiliana wenzao duniani sehemu mbalimbali kufanya tafiti, lakini watu wa viwanja vya ndege wanawasiliana na mashirika makubwa duniani kwenye namna gani ya kuchukua hatua kwenye mawanda hayo ya usalama wa anga. Hata kwenye upande wa habari tumekuwa na mambo mengi ya kujifunza kwenye nchi mbalimbali duniani. Kwa niseme kimataifa Tanzania hatujakuwa kisiwa. Lakini kwenye ngazi ya bara la Afrika, Tanzania pia imeshirikiana na imeendelea kushirikiana na nchi mbalimbali za Afrika kwenye kubadilishana uzoefu katika namna ya kupambana na ugonjwa huu. Mmeona juzi tu tumekwenda Madagascar kuchukua material ambayo yanaweza kutumika kwenye utafiti wa tiba, na wataalamu wetu wanaendelea kutumia ile mimea ambayo imepatikana Madagascar kwenye eneo la kujaribu kutafuta tiba kwenye tafiti hizo. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa sasa ni mwenyekiti wa SADC. Lakini kabla sijaeleza hatua kwenye ngazi ya SADC, yeye binafsi amefanya mazungumzo mara kadhaa na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini, na nafikiri tunafahamu hivi karibuni walijenga hata msimamo wa pamoja wa kusisitiza kwamba nchi za Afrika, mashirika haya makubwa ya fedha duniani, Benki ya Dunia, IMF, waangalie namna ambavyo wanaweza kama ilivyoelezwa na wataalamu wengine wa uchumi hapo akiwemo Bwana Sanjay, tuone namna gani mashirika makubwa ya fedha pia duniani yanaweza kusamehe au kuahirisha kudai baadhi ya madeni au tozo ambazo wanazidai nchi za Afrika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwenye ngazi ya bara la Afrika amechukua huo msimamo na ameutangaza, na ndio msimamo wa Tanzania kwamba vyombo vya dunia hivi vya fedha kwa kweli hiki ni kipindi muhimu kurelax au kuondoa baadhi ya hizo tozo. Lakini ngazi ya bara kama nilivyosema, kwenye ngazi ya kikanda sasa sisi tunaongoza mapambano ya COVID-19 kwenye ngazi ya SADC. Tanzania ni mwenyekiti kwa sasa wa SADC. Na labda eneo hili pia nisisitize, limekuwa na upotoshaji kidogo kujaribu kuonyesha kama vile Tanzania haishirikiani na nchi nyingine. Hapana, kwa kweli facts haziko hivyo. Ni kipindi cha utulivu sana, watu wasiongee na kusambaza taarifa wasizokuwa na uhakika nazo. Sisi kwenye ngazi ya SADC tumesimamia mikutano mingi. Tarehe 9 Machi mwaka huu mawaziri wote wa nchi za SADC kwenye sekta ya afya walikuwa Dar es Salaam kwenye kikao cha kimkakati cha kuangalia namna ambavyo wanaweza kupambana na huu ugonjwa. Kati ya tarehe 16 mpaka 18 Machi tena kwa njia ya video mawaziri wa nchi za SADC walizungumza tena, wakakubaliana kuweka mikakati ya pamoja kwenye namna ya kubadilishana taarifa, kwenye tiba, kwenye tafiti, kwenye namna ya kuweka mikakati ya ndani ya nchi.
Na kwa kweli kwa sasa karibu nchi zote hizi za SADC zipo kwenye hatua za kutekeleza kile ambacho wamekubaliana. Lakini kwenye ngazi ya Afrika Mashariki ambayo ni jumuiya nyingine sisi tunashiriki, tarehe 25 Machi mawaziri tena wa nchi za Afrika Mashariki nao walikutana na wakajadiliana mawanda yale yale ya tafiti, namna ya kubadilishana taarifa, namna ya kuweka mekanizmu au mikakati ya ndani ya nchi au kati ya nchi hususan zile ambazo ni majirani, namna ya kuondoa vikwazo kwenye mipaka. Kwa hiyo hakuna wakati ambao Tanzania ilibaki peke yake. Na hata tunapozungumza leo mwezi huu huu wa tano kwenye kati ya tarehe 27 mpaka 29 mawaziri tena wa nchi za Afrika Mashariki watakutana kwa maana ya kuzungumza, naamini itakuwa kwa njia ya mtandao katika mwendelezo huo huo wa kuchambua na kuchakata namna ukanda huu unavyoshiriki. Kwa hiyo hatujawahi kuwa kisiwa na hatutakuwa kisiwa wakati wowote ule.